Shukran, jazakallah khair. Inshallah mimi nitaweza kumpisha Sheikh Ramadhani, karibu sana katika viwanja hivi. Hapa tuko Tsimba Mwambani. Hawa ndio tulioalika. Utasikitika sana lakini ndio hivyo hivyo. Watu waliokuja ni hawa hawa, ndio Allah amewachagua, na basi tutaweza kuongea na hawa hawa waliokuja. Unajua umezoea mikutano mikubwa mikubwa, lakini ndio hivyo inshallah. Tumejaribu kutangaza na alhamdulillah matangazo yalifika, lakini hawa ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Kwa hivyo fali yatafadhal mashkuran Sheikh, karibu sana.
Takbir!
Allahu akbar, takbir, Allahu akbar.
Takbir! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Inna alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbul Izza wa sifatil ula. Rabbul mashariqain wa rabbul magharibain. Rabbul mashariq wal magharib wa huwa rabbul alamin. Thumma salatu wassalam wa ala ashrafil anbiya'i wal mursalin imamul awwalin wal akhirin Sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, Mehesi bokro de, hepahere prosone edola saroye en squido do squite shuru walahkana mlekan tubla min bani hayatan balahin. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma huu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasalamuhu, ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda mbio, hakulala kumaliza usingizi wake, akapigana vita kwa ajili ya hii dini ya Uislamu kuweza kusonga mbele, na pamoja na ushirikiano wa wake zake na masahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo ni kwa mara ya kwanza, kwa siku ya kwanza kukutanani katika maeneo haya, sisi ambao kwamba tumesikia matangazo yaliyozunguka tukatangaziwa, na baada ya kusikia matangazo hayo tukakatiza shughuli zetu, tukaacha kazi zetu na majumba yetu, tukafunga safari tukaja kusikiliza wito wa Allah, wito wa kongamano ambalo kwamba ndani yake ni mazungumzo ya Allah. Basi Allah akatulipe kwa muda tuliokujia hapa, kwa muda tutakaotumia hapa, tusemeni insha Allah. Allah ajalie kila ambaye kwamba amefunga safari na kuja hapa kwa ajili ya tatizo lake lolote lile, Allah ajalie alipe suluhisho ya tatizo lake katika kongamano hili, tusemeni insha Allah. Ni neema zake Allah tabaraka wa taala sisi kuhudhuria hapa, sio kwa ujanja wetu. Ni neema zake Allah kutujalia leo tukawa bado tuna uhai, tunapumua. Wakiwa ndugu zangu wengine wetu, wenzi wetu, sasa hivi wanafikiriwa ni lini watakwenda kuzikwa. Je, time itaruhusu sasa hivi ama mpaka kesho? Wengine sasa hivi watu wanafikiria Yao hata zikiwa maziara gani. Mimi na wewe tuko hai, tusemeni alhamdulillah. Wengi wamekwenda ndugu zangu, wale walioko makaburini wao pia walikuweko wakiswali swala tano, wakitoa sadaka, walikuwa wakija kwenye mihadhara kama sie. Aina huwa wako wapi hivi leo? Wao sasa hivi wapo makaburini. Wale pia walikuweko wakipika wali mzuri kutuliko sie, walikuweko wana waume zao wakiwaangalia waume zao kuliko nyie, walikuweko wanawake zao na watoto wao wazuri wakiwaangalia na kuwahudumia kuliko sie. Lakini sasa hivi wako wapi? Wote wako makaburini. Mimi na wewe bado tupo katika ardhi hii, sio kwa ujanja wetu, ni taufiki kutoka kwa Mola Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, katika wasia wangu wa leo, kabla niingie katika mahudhui, turudini kwa Allah, tukijua siku moja sie pia tutakuweko watu wa makaburini. Ukishalifahamu hili, hutakwenda tena kwa waganga, utamuogopa Allah. Kama unalifahamu hili, hutakwenda kwa mchungaji. Leo ni msiba mkubwa Waislamu kuonekaniwa katika vyombo vya habari, kuonekaniwa katika mitandao ya kijamii. Wako kwa kasisi Ezekieli wanaombewa, ripepe shinda shanga la baba shamba la mananasi, Fanta bila straw. Waliyekwambia Fanta bila straw inaponya nani? Zamani wale wachungaji walikuwa wanatoa mapepo kwa lugha ya Kiingereza, in the name of Jesus come out, come out. Siku hizi wanatumia lugha ya Kikikuyu, in the name of Jesus come out. Kama we kama wanatoa pepo wapi sasa? Lakini bado Waislamu wanakwenda makanisani. Ni msiba huu. Uislamu umekamilika ndugu zangu, Uislamu haujaacha chochote. Qur'ani imebeba kila kitu ndugu zangu Waislamu. Angalia, alhamdulillah, Waislamu ukiwatazama wanawake mashallah wamependeza wote. Yaani hata aliye kwa sura mbaya akishajihifadhi pia anapendeza. Lakini wenzi wetu wale sasa hivi angalia, mashallah, ukiwatazama unaona vizuri. Tazama kwa wenzi wetu wasiokuwa Waislamu, anaingia hapo kanisani amevaa kinguo kimefikia hapa, inaitwa miniskirt, ambayo unaposikia neno miniskirt ni maneno matatu ya Kiingereza yameunganishwa mahali pamoja. Yaani neno la kwanza ni neno mini. Ukisikia mini ni kitu kifupi. Neno la pili neno see, yani tazameni. Neno la tatu neno cut, huwa imekatwa hapa nyuma. Hasa ile mini ni fupi, see, angalieni wapi kata, hapa palipokatwa. Pale palipokatwa panaonesha nguo ya ndani. Alafu anaitwa na mchungaji, dada Esther, leo njoo toe ushuhuda. Unamsikia anatembea ta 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 ta, anapanda kwenye jukwaa, viatu vimebinuka hivi, ta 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 ta. Akishapanda kwenye jukwaa,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wanaume, semeni Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Wanawake, semeni Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Esther, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi natembea na Yesu, nakula na Yesu, na navaa na Yesu, na nalala na Yesu.
Wao lala na Yesu, mume wako analala na nani sasa?
Mimi jana nilitoka Mombasa, nilikuwa naelekea Lungalunga. Tulipovuka feri, Yesu akatokea akamwambia dereva, nipishe niendeshe mimi. Yesu akaendesha gari mpaka Lungalunga. Haleluya!
Waliyekwambia Yesu ana driving license ni nani? Yaani Yesu anachukua gari feri mpaka Lungalunga, askari wote wanasimama barabarani wanamuona Yesu tu huyo, pa pa, askari wote, huyo anaozea jela huyo.
Tukatembea na Yesu mpaka Lungalunga. Haleluya!
Mchungaji anamwambia sawa, ushuhuda wako mzuri, ongoza kwa wimbo pia. Anaanza
Kuna makofi, makofi, makofi. Haleluya! Kuna
akisema mateke sasa, nguo imefika hapa, anainua mguu saizi hii. Akiinua mguu saizi hii na yuko juu ya jukwaa, wanaume wamekaa kule. Unamsikia mchungaji anainuka, Roho amenionyesha kitu, yeye amekiona kweli hicho kitu. Kwa sababu anapoinua mguu saizi hii, yani anaona Lamu ndio ile, Tanga ndio ile, chagua wewe Angalia wapi? Akitazama anasema roho amenionyesha kitu, yeye amekiona kweli huyo. Yaani huyo sio muongo, kakiona kweli. Lakini bado Waislamu huko huko wanakwenda kutafuta tiba. Wapo Waislamu wako hapa, wameshawamaliza waganga wote hapa. Amepeleka michele na waganga ni wajanja. Huwezi kumpata mganga anakwambia lete mahindi kilo 2. Mahindi kilo 2, wewe mahindi akaanza kusagana na mahindi wapi? Wewe lete mchele, anakwambia lete mchele. Kisha siku hizi anachagua mpaka mchele mzuri. Lete mchele kilo 7. Lete na kuku watatu na nazi mbili za kuanguka zenyewe. Yaani nazi ikianguka yenyewe kwanza uwe na sifa tatu. Ile nazi uwe imekomaa vizuri. Sawa eh? Pili, ile nazi ina mafuta. Tatu, ina tui zito. Kutokana na sifa hizi tatu, inapika wali mtamu haujapata kuonekaniwa. Ikipikiwa wali hapa, jirani wa nyumba ya tano lazima apate harufu hiyo. Hiyo ndio nazi anayoitisha mganga. Akishapika wali wake na kuku, anakuitisha. Siku hizi waganga hawana aibu, anaitisha mpaka nyanya, kisha nyanya anakwambia lete za kuiva na mbichi, akate na kachumbari. Wengine wanaitisha mpaka malimao na pilipili, mpaka club soda. Baada ya kupiga teremsha na ndizi na club soda, na wanapeleka tu. Sasa nyewe Waislamu niwaulizeni jambo, kama kuku ni dawa kwa mganga, hawa madada zenu nafikiri wangeliumwa mabinti zenu hao? Kwa sababu hao mabinti wakiingia hotelini tukimuuliza nakula nini, chips kuku. Sasa kama kuku dawa, unafikiri wangeliumwa hao? So wanakula kuku kila mara, nyie hamli kuku nyie. Sasa mganga anapokuitisha kuku, dawa ya kuku ni gani? Ndugu zangu, haya yote lao kama tungelijua ya kuwa siku moja tutaondoka katika dunia, tusingeliyafanya haya, tungerudi kwa Allah. Turudini kwa Allah, tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Leo sitakuwa mrefu wa kuzungumza, kuna mambo mengi yanayohitajika kufanyika. Hivyo insha Allah nahitaji tuweni makini, tusemeni insha Allah, tuweni makini. Kama hatutakuwa makini, mimi nitaondoka. Kwanza muwachache. La ilaha, la ilaha. Kwanza tuko wachache, hivyo nahitaji tuweni makini, tufaidikeni. Umbea umbea sio vizuri, kwa sababu kuna watu unazungumza na yeye anazungumza. Na nasikia kuna itikadi watu wa Tanga na wa Mombasa wana itikadi ya kwamba umbea ni sunna. Wewe una hadithi gani inayosema mtume alikuwa mbea? Na hii kuna watu umbea ni sunna, wale waliokuambia mtume alikuwa mbea ni nani? Mtume hakuwa mbea, ndugu zangu. Tutulieni, tuwekeni fikra zetu kwenye mkutano, tusemeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, naelewa na natambua ya kuwa hayuko mtu ambaye kwamba anafurahia kwenda kwa waganga. Kweli uongo? Mnafurahi kwenda kwa waganga kwa sababu ya matatizo, sio eh? Kuna watu kama tutaanza kuwasearch hapa, kuna watu wana hirizi viunoni, kweli si kweli? Kuna watu wana miguu ya kuku viunoni hapa, kweli si kweli? Kuna watu wanafungwa mguu wa kuku. Nataka mume wako akusikilize eh? Nakwambia shogangu, mimi nilifungwa mguu wa kuku hapa. Sasa hivi nimemweka hapa anazunguka mguu wa kuku ili mume wake amsikilize. Na hili nimethibitisha siku moja tukiwa na shehe, tukiwa sehemu za Busia, aliletwa mwanamke mmoja kutoka Uganda na mume wake, amekwenda kwa mganga. Yani mashehe, kuna mashehe siku hizi pia mashehena wanaojifanya wakifanya tiba. Shehe akamwambia, nataka nikutengenezee dawa mume wako akusikilize. Dawa gani? Akamwambia toa nguo. Yule mdada akatoa nguo, akamwandika Ayatul Kursi kuanzia hapa kifuani mpaka kwenye mapaja kote huko. Akamwambia geuka, akalala, akageuka hivi, akamwandika aya 7 za mwanzo za surati Yasini kuanzia kwa mgongoni mpaka kwenye makalio kuteremka chini. Alafu akamwambia usioge kwa muda wa siku 7. Yule bwana kila akimhitaji mke wake, mwanamke anamwambia subiri usiku, subiri usiku, kwa sababu hajaoga. Subiri usiku, subiri usiku. Yule bwana anasema alikuwa na hamu ya kumwona mkewe. Siku moja, siku ya tatu hiyo, akapanda na simu yake kitandani. Wakati wapo katikati ya safari, jamaa Akamulika simu ili amuone mke wake, akamuona surat Ayatul Kursi ameandikwa upande wa mbele. Siku hiyo anamleta ananiambia, Sheikh, hebu niambie, kuna tiba ya katika Uislamu kumwandika mke wa mtu Ayatul Kursi kwenye kifua mpaka kwenye mapaji? Aibu. Na najua pia wako mashehe sampuli hii. Jamani, mtaniwia radhi, wapo mashehe sampuli hii. Kuna mashehe wanapiga ramli. Eti anafungua Qur'an anakuambia umepoteza mbuzi. Sasa wewe muulize sura gani umefungua ukaona nimepoteza mbuzi hapa ndani. Shehe huyo. Na nyie pia muache ushirikina. Yaani mtu kashaletewa pesa lazima mzee, ustadhi, nimekuja nataka unitazamie nyota yangu na ya huyu binti, vipi ya huyu kijana, vipi zinaendana? Shehe mwenyewe shehina anamwambia kijana anaitwa nani? Anaitwa Rashid. Na wewe unaitwa nani? Anaitwa Zainab. Anaangalia angalia, Zainab na Rashid nyie hamuendani. Wewe nyota yako wewe Zainab inaendana na yangu tu, labda nikuoe mimi. La ilaha. Ndio maana mnafikia mahali mtu anakwenda kwa ustadhi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anatongozwa. Yamo hayamo? Mnatongozwa, mtongozwa nyie. Ikifikia hapa ndio mahali tiba haiendi. Inafikia mahali mtu mpaka anachukia kusomewa Qur'ani, anachukia visomo kwa sababu ya wanaosoma. Ndugu zangu, la ilaha. Na inatambua ya kuwa kuna watu wanakwenda kwa waganga, nyote nyie, hakuna mtu anayependezwa kufanya hivyo, lakini matatizo yamefikia mahali mtu haoni suluhisho. Lakini sijasema hivyo ili muendelee kwenda kwa waganga, hiyo tabia ife. Tusemeni insha Allah. Allah ajalie alete utatuzi wa matatizo yenu. Semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika matatizo ambayo kwamba yanatusumbueni, kwanza tunatakiwa kuelewa ya matatizo. Kuna tofauti ya matatizo na kuna maradhi. La ilaha, kuna matatizo na kuna maradhi. Kwa mfano, kuna mtu hapati kazi, anatafuta kazi, amehangaika hapati. Kuna mtu anatajwa sana, akiingia mahali pakipotea kitu ametajwa, watu wanamshuku ndio yeye. Haya, sasa huyu sasa anakwenda hospitali, anakwenda kutibiwa nini? Kuna sindano ya mtu ambaye kwamba hapati kazi akapata kazi. Kuna mtu anapolala anaota ndoto mbaya. Kuna sindano ya kutoota ndoto mbaya. Hapa tunatakiwa tujifunzeni mambo mawili. Kwanza, ya Kaisari aachiwe Kaisari mwenyewe. Kuna mtu anaweza kuondoka hapa akaanguka pale akavunjika mkono. Jamani, kuna sura ambayo kwamba mtu akisomewa mkono unarudi vizuri. Eti shekhe, naomba nisomee surati Yasini, unaona mkono wangu umevunjika. Mpeleke hospitali, utaoza huo. Jamani, katika maradhi tunatakiwa tuelewe, yako maradhi ambayo kwamba yanahitajika hospitali kivyo vyote. Na kuna watu hapa wanahangaika kwenda kwa maustadhi, wanahangaika kwenda kwa waganga, wanahangaika, alafu labda mathalan unaugua ukimwi, unakwenda kusomewa Qur'ani. Sasa Qur'ani na ukimwi wapi na wapi? Tumia dawa utakufa. La ilaha. Ndugu zangu Waislamu, katika matatizo ambayo kwamba yanatupatanisie, Qur'ani imeshaweka bayana. Kama ni mambo ya kuenda hospitali, Qur'ani inakutuma, na kama ni ya kurudi katika kufanyiwa visomo, kufanyiwa tiba za asili, pia Qur'ani inakuelekeza. Angalia jinsi Uislamu ulivyopambika, jinsi Uislamu ulivyokamilika. Wachawi ni kweli wapo, na wachawi wapo, na uchawi upo. Allah anauthibitisha uchawi katika Qur'ani, wa daudhu billahi wa basmala wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, na aya ikawa ni yenye kuendelea. Lakini yote haya katika uchawi, ndugu zangu, uchawi uko mara 310. Yaani uchawi uko aina 310 ya uchawi, inategemea mchawi aliyekuroga katumia uchawi gani. Jamani, tunaelewana kweli? La ilaha. Jamani, tumesema uchawi uko mara ngapi? Tumesema uchawi uko mara ngapi?
Assalamu alaikum wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shekhe ajua akizungumza anataka watu waelimike, tusikuje hapa bure, tuje hapa tutoke na faida, semeni inshallah. Kwa hivyo wakati anazungumza shekhe anataka awasikieni, yani mmesikia, mmeelewa. Ukitoka hapa angalau utoke na kitu nyumbani umeenda nacho kinakusaidia. Tumeelewana? Haya, inshallah. Sheikh, nafikiri wamesikia watu wako hapo.
La ilaha. Nafasi ya mwisho hii, kama hamuelewi naondoka. Hebu nisikilizeni niwaambieni, mimi kwanza sihitaji chochote kutoka kwenu, hamwezi kunilisha nyie, kutembea kwangu nyie hamwezi, na kuja hapa kwa ajili ya kufikisha maneno ya Allah, kuja kuelimishana kwa ajili ya Allah. Kama mtakuwa hamuelimiki, mtakuwa nakuja hapa kufanya nini? Hamna chochote cha kunilipa, kwanza muelewe hilo. Na si kwamba naongea hivyo na waongelesha vibaya, hapana. Mnachohitajika ni kuweka fikra kwenye mkutano. Kama bado unafikiria baadhi ya mambo yaliyoko nyumbani, enuka, nenda zako. Wabaki waliokuja kwenye mkutano ambao wako tayari kusikiliza na kufahamu yaliyomo hapa. Kama tutakuwa hatusikilizi na hatuelewi yanayozungumzwa, nitaingia kwa gari na nitaondoka. La ilaha, la ilaha. Tumesema uchawi uko mara ngapi? Aina ngapi? Mara ngapi? Tumesema hivi, uchawi uko aina 310. Alafu sasa hivi nakwenda nikiuliza maswali, kama hamjui naingia ndani ya gari na ndo hamtaniona tena. Kawaida yangu huwa niko hivi, sizungumzi na watu ambao kwamba hawaelewi ninachokizungumza, kwa sababu hamtafaidika na lolote. Kuliko nitupe hayo maneno yaende na upepo, bora niache nisikauke koo wakati hamuelewi. La ilaha. Kwa maana hiyo uchawi ni kweli upo, na wachawi wapo kila maeneo, kila sehemu kuna wachawi. Ukitoka hapa kuelekea India utakutana na wachawi. Ukitoka India ukienda China utakutana na wachawi. Ukienda Saudia utawakuta wachawi, Qatar utapatana na wachawi. Kila kabila kuna wachawi. Wasomali wako, Wahindi wapo, Wazungu wapo, Wamasai wapo wachawi. Kila maeneo kuna wachawi. La ilaha. Kwa maana hiyo uchawi uko kila mahali. Mnachotakiwa kukifahamu ni kitu kimoja. Jamani, uchawi hautorokwi. Kuna watu wanaweza kuwa hapa akafikiri hapa ndio kwao, sio? Akaondoka akaenda zake Mombasa, akasema kule nyumbani mimi narogwa, akaenda Mombasa. Unaweza kwenda Mombasa ukafika ukafanya kibarua, ukafanya biashara, ukapata hela, sawa? Wenzio wakakushauri, bwana, umepata hela, nenda nyumbani kajenge. Alafu wewe ukasema nikienda kule nyumbani nitarogwa, kwa hiyo mimi siendi, niacheni nipige maisha hapa, kule nyumbani nitarogwa. Kumbe tayari wachawi hapa walikuroga ili usiende nyumbani, kwa sababu ukienda nyumbani utaleta maendeleo. Ulirogwa usiende nyumbani, wewe unafikiri ukienda nyumbani ndio utarogwa, kumbe tayari ulirogwa ili usiende huko nyumbani. La ilaha. Jamani, tunaelewa hapa? Kuna watu hawataki kwenda kwao, wanahisi wakienda nyumbani watarogwa, kumbe walirogwa wasiende huko nyumbani. Kuna watu wanasema mimi siamini kama ninaweza rogwa, yani siamini uchawi, kumbe alirogwa, siamini huo uchawi. Yaani wewe ulirogwa usiamini uchawi, unahisi kumbe huamini, kumbe ndio ulirogwa usiamini. Lakini katika kurogwa wachawi, katika kurogwa kuna wachawi kushirikiana na wanga. Jamani, nimesema wachawi na nini na nani? Tofautisheni watu hawa wawili. Kuna tofauti ya wachawi na wanga. Wachawi kazi yao ni kuwaroga. Wachawi wanawaroga watu, wanga hawarogi. Wanga, kazi ya wanga hasa ni kusumbua.
La ilaha. Wanga kazi yao hasa ni kusumbua. Mwanga unaweza ukalala, unang'orota usiku. Mwanga akaja akakugongea mabati kwa, ukasema krrrr, kisha akasimama. Lengo ni nini? Yaani kama umelala unastarehe uamke, usipate usingizi vizuri. Unasikia jiwe linagonga kisha linagonga, lakini halianguki chini, linasimama katikati. Huyo ndiyo mwanga, kazi yake ni kukusumbua. Mwanga anaweza akaja mlangoni akakuita, ukasikia sauti ya mama yako kabisa, anakuita Fatuma, Fatuma, wa Fatuma. Ukitoka mlangoni hakuna mtu. Ukimwambia mama, mbona umeniita? Anakuambia sijakuita. Huyu ndo mwanga. Kazi ya mwanga ni kusumbua, yaani usilale vizuri. Mwanga anaweza akajigeuza paka, yani paka wa ajabu ambaye humsikii, hujapata kumsikia paka huyo akilia mlio huo mchana. Kuna milio ya paka miau kawaida, na kuna mapaka wa kulia ajabu ajabu. Zainabu, Zainabu, Zainabu. Yaani anaita mpaka jina la mtu, alafu anakuja mwanga mwingine anamwitikia hayupo, hayupo, hayupo. Unamsikia amekwenda dirisha nyingine, Saumu, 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 hayupo, hayupo, hayupo. Anakwenda dirisha nyingine anaanza pilau, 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 pilau. Mchele hajanunua, anaitisha pilau. La ilaha. Hawa ndio wanga. Kazi ya hao wanga sasa, kazi yao hasa ni kusumbua watu wasilale vizuri, wakose amani mtaani. Wachawi kazi yao ni kuroga, lakini hao watu wote wawili wachawi na wanga hawana akili. Na kama wewe mchawi uko hapa, wewe ni mwanga, akili huna, lakini una idea nzuri. Jamani, wachawi wana idea ya kupiga hela. Angalia, mwanga anaweza akaingia pale ndani, umeweka simu, una hela umeweka labda shilingi 10,000 umeweka kwenye meza, sawa? Akaingia, wakati huo anaingia hujamuona, CCTV zilizoko hazimuoni, lakini anaingia, anaacha hela, anaacha simu, labda simu yake iliingia maji miezi miwili iliyopita, anaazima azima simu yako pia anaiona, anaiacha. Lakini anachokifanya anakuja anakunyoa nywele mbili, anakuchanja kwenye makalio, anaondoka. Huyu ni mpumbavu. Chukua hela, ondoka. Na kama ulikuwa na haja na nywele, chukua gunia. We mwanga nakwambia sasa, chukua gunia, mpelekee kinyozi, mwambie kinyozi, mimi na shida na nywele, ukinyoa watu nijazie hapa. Mpe wiki mbili, utapata gunia lishajaa nywele, chukua kafanyie shughuli zako. La ilaha. Jamani, wanga hawana akili. Kama kweli wana akili, mwanga anaweza kuondoka hapa akaenda kuanga wapi? Mombasa ama Kilifi, sawa? Anakwenda na ungo hapa mpaka Kilifi na atarudi hapa arudi kulala. La ilaha. Jamani, kama kweli mwanga anahitaji hela, atoke kesho alfajiri, yani asubuhi, atoke hapo barabarani, abebe jamani Mombasa, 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 Mombasa na ungo wake, abebe abiria wawili tu, 100 100 hapa mpaka Mombasa, ama abebe Kilifi 200 200. Akifika Kilifi akishuka na ungo wake, abebe abiria wengine alete Mombasa. Akifika Mombasa abebe wa Malindi abiria wawili 200 200 tu. Akienda akirudi. Jamani, huyu mwanga huyu atakuwa hatumii mafuta, hatumii maji, hata trafiki wote wanaosimama barabarani hawamuoni, wanamuona tu yule akipita na juu, anashusha abiria wake, anarudi na juu huyo na ungo wake, anashusha abiria wake. Kwa serikali ya Kenya inavyopenda ubwete, baada ya wiki mbili watanunuliwa plot hapa, watatengenezewa airbase ya kulandi na uteo wao. Pili, watatengenezewa uteo mkubwa wa kubeba kama abiria 50. Watakuwa wanapaa na abiria, watatafutiwa tenda ya kupeleka labda abiria Nairobi, wakiwarudisha Mombasa, wakienda Nairobi, wakienda wakienda Kenya, wanapunguza ajali za barabarani. Watatafutiwa nafasi ya kupeleka madada zetu Warabuni, watanunuliwa ploti huko Saudia, watakuwa wanapeleka dada zetu Warabuni, wakiwarudisha na ungo, wanapeleka na ungo. Hao watu baada ya mwaka mmoja watakuwa ndio mabilionea dunia mzima hao wanga. Lakini kwa kutokana wanga hawana akili na wachawi wanakuja wanatusumbueni sie. Allah walaani wanga wote, semeni amin. Allah walaze na njaa wanga wote, semeni amin. Kwani mnaitikia hivyo kama ni mama zenu? La ilaha, la ilaha. Ndugu zangu Waislamu,